Na mtazamaji wa Tumaini TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, ikiwa ni siku nzuri ukitutazama hapo nyumbani ukiwa na kisimbuzi chako cha Azam TV channel namba 470, lakini unaweza ukafurahia matangazo haya popote pale ulipo ukiwa na simu yako ya mkononi ukiandika Tumaini TV, lakini unaweza ukafuatilia pia kule YouTube ukiandika Aminifu TV na pata matangazo haya kwa uzuri kabisa, na kukaribisha popote pale ulipo tuweze kuungana pamoja kuchota mengi mazuri ambayo utayapata hapa kutoka kwa wana utume wenzangu wa Nyumba Aminifu. Ni Bruno Bumola nikiwa nimeambatana hapa, lakini kuna mmoja hajaambatana na mwenza wake, lakini wengine wameambatana. Kama hawakuambatana kimwili, basi kiroho wameambatana pamoja. Yote hayo ni kuhakikisha tunapata yale yote mazuri ambayo wametuandalia. Basi nikukaribishe Maziku aweze kumtambulisha mwenza wako.
Asante. Mimi naitwa Pascal Joseph Maziku, mume wa Melania.
Nami ni Melanie John Dalali, mke wa Pasco.
Sasa hapa kama tuko bustani ya Eden, yani Mungu ndo ameanza uumbaji, uko peke yako, funga hiyo pale. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anton Misumo, pia na kwa hiyo tumuombee kusudi apone, alafu wiki ijayo tutakuwa naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Wewe unayetutazama, basi kuna mengi mazuri tumekuandalia. Kabla ya kuanza kipindi hiki, nimkaribishe Fungahema aweze kutufungulia kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Ee Baba Mungu, tunakuomba sana mtume Roho wako Mtakatifu awe na sisi kwenye kipindi chetu hiki cha Nyumba Aminifu, kusudi tuweze kuelimisha na kutoa elimu kwa ajili ya kina baba, kina mama na vijana kwa ajili ya kusitawisha maisha ya ndoa. Tunapenda ndoa ziwe bora, tujenge familia bora na tujenge nyumba zetu ziwe bora. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Familia bora katika nyumba aminifu.
katika nyumba
Familia bora.
Na mtazamaji popote pale ulipo, kwa mwaliko huo, nawe tunakualika tuweze kuungana pamoja, na leo tunakwenda kuanza kwenye msingi ule wa familia. Ili nyumba iwe imara inategemea pia uimara wa msingi. Sasa familia inakuwaje na msingi imara? Msingi huo ni upi? Leo tutakwenda kujadili katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Basi kabla ya kuanza, walau tupate muhtasari wa kipindi kilichopita.
Ndio, asante.
Tunashukuru, tunajua kwamba kipindi kilichopita kufanya tafakari ya pamoja kuweza kutambua yale mambo yanayoweza kutufanya sisi kutenda mema. Kwa hiyo tulitaja mambo 10 msingi ambayo la kwanza lilikuwa sala, amri 10 za Mungu, amri za kanisa na hata amri tunazoziwekea ndani ya familia zetu. Lakini la tatu lilikuwa maisha ya sakramenti, alafu kuna kuacha dhambi na kuwasaidia wengine kuacha njia zao mbaya, lakini kuna kukubali kuteseka katika kutenda mema, jumuiya ndogo ndogo, kufanya kazi kwa bidii, lakini kuna karama kadiri ya Mungu alivyotujalia. Katika haya yote tuliweza kufanya tafakari ya pamoja, kwani tunajua sehemu ya neno la Mungu ambayo ni sehemu ya 9, nayo inatuweka imara katika kutembea pamoja. Lakini tunaposoma neno la Mungu hatupaswi kukaa nalo tu, tunapaswa pia kulihubiri kwa maneno na matendo yetu ambayo ni sehemu ya 10. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa mambo 10 msingi ambayo tulifanya tafakari ya pamoja kwa njia moja au nyingine, kila nafasi yake yanatusaidia au yanatuongoza sisi katika kutenda mema. Na katika tafakari hiyo hiyo tulisema ni wajibu wa wote kutenda mema, baba, mama, vijana na watoto. Maana wengine walikuwa wanajiuliza watoto nao wana wajibu huo. Tunapaswa sisi kama wazazi na walezi kuwaelekeza watoto waanze kuyaishi wakiwa tangu utoto, kwani hata watakapokuwa wakubwa tayari wameshajijengea mazoea ya kuishi au kutenda mema kadiri ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja, ni wito wa kila mmoja kadiri ya mapenzi ya Mungu alivyotupangia.
Na kuongeza tu hapo, pia tuliona kwamba kuna dhambi ambazo kwa kweli inabidi tuziache tu, kwa sababu kuungama kwake ni kwa Baba Mtakatifu tu. Na zaidi ya hivyo tuliona swala kwa mfano la matumizi ya dawa za majira na utoaji wa mimba. Kadiri ya Kanisa Katoliki, mtu anayetoa mimba au kadiri ya sheria zetu za nchi, huyu kwanza anastahili adhabu kubwa, na adhabu kubwa mojawapo kadiri ya Kanisa Katoliki, sheria ya kanisa namba 1397, anatengwa na kanisa. Umeona? Sasa ni dhambi ambazo ni vizuri tukuziacha, kwa sababu kwa nini uendelee kuzitenda hizo wakati kuna kutengwa na kanisa? Na zingine kama hizo ambazo lazima tu ukaungame kwa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo tulizungumza mengi kwenye hilo eneo.
Labda na mimi niongeze kidogo hapo kwenye yale kutenda mema, kwamba tulisemea sana kwamba kati ya yale mambo 10 yaliyosema Melania hapa, yale mambo utekelezaji wake ni mgumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo tumtegemee Mungu mwenyewe, kwa neema ya Mungu tuyafanye yale mambo, lakini tusikate tamaa na tuwe tunahimizana. Ukimwona mwenzako anatenda mema, muhimize abakie pale kutenda mema, usimkatishe tamaa kumrudisha nyuma. Kuna watu wengine wanaofanya watu wengine wasifanye matendo mema.
Mema.
Kumbe sisi kazi yetu kama wanafamilia, wananyumba kazi yetu kuwafanya watu watende mema. Wewe kama mume wako anafanya mambo mema, basi umsaidie azidi kufanya mambo mema zaidi. Unaona? Na tusikate tamaa. Mtu anapokatisha tamaa usikate tamaa na tusichoke. Kufanya mema ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, Jumamosi mpaka Jumatatu, Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo kila wakati kufanya mambo mema kusudi dunia yetu iwe nzuri na maisha yetu ya ndoa yawe mazuri.
Mr. Paul alitukumbusha Kristo mwenyewe ndio alisema, yeyote anayetaka kuwa mfuasi wangu na ajitwike msalaba wake anifuate.
Yeah. Yes. Sawa sawa.
Lakini akasema sio kuto kujitwisha kunifuata, yaani ukijisikia kila siku.
Yes.
Kwenye Injili ya Luka sura ya 9 aya 23, mtu ajikane mwenyewe achukue msalaba wake anifuate kila siku. Injili ya Luka sura ya 9 aya 23. Kwa hiyo maana yake ni kila siku. Ndio maana mababa kwa mfano kwa mwaka wa 2026 walitualika tusichoke katika kutenda mema au tusikate tamaa.
Exactly.
Wagalatia sura ya 6 aya ya 9.
Asante sana Maziku, na basi nikukaribishe moja kwa moja tuanze kwenye mada yetu ya leo ya msingi. Najua kuna familia nyingine sasa hivi wanatutazama, familia ziko karakara, ziko juu ya mawe, kuna nyingine ziko barabarani lakini zinatembea msepetuko, nyingine ziko vizuri.
Zingine ziko yeah.
Naamini sasa kutoka kipindi cha leo kila mmoja atakuwa na amani na tutakaa kwenye mstari mzuri, na kama msingi ulikuwa na nyufa, basi tunatarajia kuziba nyufa zile.
Msingi wa maisha ya familia, maisha ya ndoa, lakini pia hata miito mingine, kwa kweli ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndio anayetuita, zaidi ya kwamba yeye ndio aliyetuumba. Kutoka kitabu cha Mwanzo kabisa, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo Mungu katika Utatu Mtakatifu, huyo ndiye ambaye kwa kweli ndio msingi wa maisha yote ya miito.
Na tunaona kwa vile maisha yetu ya miito wote msingi wetu ni Mungu mwenyewe, na hakuna ambaye ameandika hata barua ya maombi, oh Mungu unajua mimi natenda mema sana na kupenda, naomba nizaliwe duniani. Ni kwa mapenzi yake ametufanya hivi tulivyo. Hivyo basi katika safari yetu ya maisha tunapaswa kila mara kuutizama huu msingi. Msingi wangu je, ni imara? Ninausaidia au ninautegemeza? Kwa sababu katika hizo nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunajua katika umoja huo haupaswi kulegalega, kuyumba au kuvunjika. Vyote vinategemeza ili tuweze kukaa imara. Kwa hiyo hata ndani ya familia zetu tunapaswa kushikana, baba, mama na watoto. Kila siku tuendelee kusimama imara, kuonyeshana upendo, kutenda kwa umoja, lakini tuwe na ushirikiano, tuweze kufanya vitu vyetu viweze kuwa thabiti na kuleta uimara au kuonyesha matunda bora ya familia zetu.
Maanake bila Mungu hatuwezi kufanya lolote.
Bila Mungu.
Bila Mungu hatuwezi.
Na hapo tumesema msingi kwa maana kwamba yaani watazamaji wetu waielewe kiurahisi kwamba tunaposema msingi chukulia hata msingi wa nyumba. Unaona, sasa sisi tunachukua msingi wa nyumba tunauhamishia kwenye maisha yetu haya ya ndoa, kwamba sasa ule msingi wa nyumba ambao Pastor anasema labda msingi unaweka mawe, zege, unaweka msingi mkubwa, umejenga labda ghorofa au kitu namna. Kwa hiyo kwa ugumu ule na uimara ule ule wa msingi ule wa nyumba, tena msingi ule ndio tunaupachika sasa kwenye maisha yetu ya ndoa, kwamba lazima tuwe na msingi imara sana kusudi nyumba zetu, ndoa zetu, maisha yetu yawe mazuri. Ukiwa na msingi legelege, ndio hapo uliposema kuna nyufa. Sasa sisi hatutaki zinaweza kutokea, lakini hatutaki maisha haya yawe na nyufa. Nyufa zipo kwa sababu nyufa ni shetani. Yaani ukishasema tu nyufa maana yake ni shetani. Kwa hiyo tunajenga misingi imara ya ndoa zetu kwa kumtegemea Mungu mwenyewe. Kama tulivyosema hapa, Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo tukimtegemea Mungu kwa namna yoyote ile, sisi tutakuwa salama na nyumba zetu na ndoa zetu na maisha yetu ya ndoa yatakuwa mazuri. Kinyume cha hapo, nyumba itayumba au familia itayumba, kwa maana kwamba umemwacha Mungu pembeni, wewe unaenda tofauti. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima tuwe tunamtegemea Mungu katika maisha yetu yote.
Unajua Paul alikuwa anasema msingi wa nyumba, kwa mfano msingi wa ghorofa unawekwa zege, mawe, nini. Nikatamani tuonyeshe kabisa ule utofauti. Nyumba ya kawaida unaweza ukaweka msingi wa kawaida, ukalaza hata tofali zako mbili tatu tu, ukishafikisha kozi zako mbili pale unasimamisha boma yako, nyumba inaendelea. Lakini msingi wa nyumba ya ghorofa ni kweli lazima kuwe na vifaa ambavyo unajua kabisa hivi vifaa kama ni nondo, mawe, zege kali, kwa sababu inakuja kubeba mzigo mzito juu. Kwa hiyo uimara wake ni tofauti na nyumba ya kawaida. Kwa hiyo hata maisha yetu, je, ninatamani kumjua Mungu kwa kiasi gani?
Yes.
Kama nyumba ya kawaida ama kama nyumba ya ghorofa? Yaani nitajikita vizuri kwa Mungu kama nyumba ya kawaida au nyumba ya ghorofa. Nikifanya tafakari ya hivyo, basi nitajua mimi kama kuwa karibu na Mungu ni sali, kama ni kwa sala, kwa mafungo, makongamano au vija mbalimbali, najua hivi ndio mbinu au ndio kama silaha au fimbo ambayo inanifanya kunisogeza kuwa karibu na Mungu. Je, ninavitumia kwa kiasi gani? Haya matendo mema ninayafanya kwa kiasi gani? Kama ninayafanya kwa kiasi tu, kupima leo nafanya, kesho nyumba ya kawaida. Lakini kama nafanya na nia kwa dhati, nasali sana, nafunga, kama ni matendo mema nayatenda vizuri, basi mimi natengeneza mfano wa ghorofa kwamba mimi ili niwe karibu zaidi na Mungu, niyafaidi matunda yake. Hata shetani anapokuja ni majaribu, hiyo sehemu ya majaribu, lakini ninaweza kupata mbinu ya kuweza kutatua yale yanayonisonga, na hata yakinisonga nisikate tamaa kubaki chini, nijue Mungu yupo ananipa nguvu ya kuweza kuyatenda yote. Lakini kama nikikata tamaa, basi shetani ndiye ataniyumbisha. Ndio maana kwa hapa amesema nitakuwa vuguvugu, ina maana lolote litakalokuja linaweza likaniyumbisha. Kwa hiyo tunaweza kulinganisha na mfano wa nyumba ya kawaida na nyumba ya ghorofa.
Na
Bwana mnasema kwa pamoja.
Ile binti
Labda mimi nianze kwamba unapofanya hivi maana yake ni kwamba unapokuwa na msingi wa namna hiyo kwamba mmetoka labda kwenye uchumba, basi mnaishi sasa maisha ya ndoa, maana yake ni kwamba hata mkiwa kwenye maisha yale, maana yake ni kwamba kwa sababu mna msingi huo imara, then hamwezi kuwa na wasiwasi sana kwamba sasa ile ustawi ule unakuwa mzuri sana, tofauti kama msingi unakuwa wa hovyo hovyo au msingi unakuwa dhaifu, unakuwa weak. Lakini msingi ukiwa imara, hata maisha yenu mkiwa ndani ya maisha mle mnapoishi, mnajiamini kwamba kweli tunaishi vizuri, tunaishi maisha mazuri na tunaendelea kupata raha na utamu katika maisha yako, kwa sababu tu msingi ule uko mzuri. Kwa sababu hata nyumba ikiwa umejenga ovyo ovyo, alafu dhoruba unasikia mvua inakuja huko, unakuwa na wasiwasi, hii nyumba itabomoka. Unaelewa? Kwa hiyo hata maisha ya ndoa ni hivyo hivyo, kwamba kama humtegemei Mungu sana, chochote kinachokuja lazima kitakurudisha. Lakini kama unaweka vizuri mambo, unasali, unafanya kila kitu, unajitetea kwa Mungu, kwa sababu sali zile ni silaha, ni silaha katika nyumba, kwamba maisha yetu, usalama wetu wa nyumba tunataka uwe namna hiyo. Then ukiwa namna hiyo, maana yake ni kwamba mtakuwa na ustawi mzuri sana kwa namna yote, kimwili na kiroho. Mtastawi, mama atastawi, baba atastawi, watoto watastawi na familia yote itastawi, eventually hata jumuiya zitastawi na taifa lote la Mungu litakuwa zuri kwa maana hiyo.
Karibu.
Asante. Hakika nilikuwa nikitafakari nikakumbuka mafundisho rasmi ya kanisa. Mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1, Mungu ametuumba tufanye nini? Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na Siku moja Tufike kwake mbinguni.
Tufike kwake.
Sasa hili swala la kumjua nikilinganisha na msingi, unapomjua Mungu vizuri kwa kina, maana yake wewe utampata huyu Mungu, na ukimpata huyu Mungu umepata kila kitu, na wewe una maana unakuwa na nyumba ambayo ina thamani kama ya ghorofa, si unaye huyu Mungu? Maana yeye amesema, kwa mfano Mzaburi, kusoma Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi ya 6, anasisitiza anasema, dunia na vyote viijazavyo, ukiwemo na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe nikiwemo, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo nikimjua huyu Mungu, nikampata huyu Mungu, nikamjua vizuri, maana yake nimepata kila kitu. Na hapo nitakuwa sio kwamba hata nyumba yangu itakuwa ya wasiwasi wasiwasi, yani ile ya kichovu, yani nyumba ambayo yenye kueleweka, ya maana, unaona? Na katika kumjua, kwa nini tumjue Mungu? Tumjue Mungu vizuri kwa sababu yeye kwanza ndio aliyetuumba,
lakini yeye ndo anayetutegemeza katika mipango ambayo ametupangia, na anajua hata mawazo yetu ya sasa na yajayo. Lakini kwa nafasi hiyo hiyo, Mungu ndo anayetuongoza katika safari yetu yote. Kwa hiyo tunapaswa kumtumaini na kumtegemea yeye.
Na hakika kama Melania alivyosema, Nabii Yeremia, soma Nabii Yeremia, Mungu anasema nini kupitia Nabii Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15. Anasisitiza akisema, mimi Mwenyezi Mungu najua mawazo ninayowawazia ninyi, najua mipango mizuri niliyowapangia nyinyi, sio mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani. Umeona? Kwa hiyo kumbe unapozidi kumjua Mungu na kuwa karibu naye, maana yake utayajua hayo mawazo mema juu yako. Nitayajua hayo mawazo mema juu yangu, Mungu ananiwazia nini. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tukisema bwana maisha ya wito msingi wake ni Mungu, tuna maana kubwa kabisa kwamba huyu Mungu kwa sababu ndio anajua hata alichonipangia, kama ndio yeye ndio anayeniita hata katika wito labda wa maisha ya familia, maisha ya ndoa au wito mwingine, maana yake nikiwa karibu naye nitajua mawazo sahihi na namna sahihi ya kuishi ule wito alioniitia, kwa sababu anasema ameniita yeye, mawazo yake juu ya huo wito alioniitia ni ya amani. Kwa hiyo nikijikuta katika ndoa kwa mfano sina amani,
Yaani nikijikuta sina amani, kwa upande mmoja inabidi nijiulize kuna nini ambacho kinaniumbisha, kuna nini ambacho kinanifanya nikose amani.
Na hapo
Inawezekana labda iko vizuri na mimi.
Ndio hicho tunataka kusema kwamba yani mtu anajitathmini namna gani kusudi kujua kwamba je, niko kwenye msingi ule imara au siko. Hata nikitizama tu familia, ukitafakari tuko kwenye jumuiya kule, unaangalia familia jinsi zilivyo, kwamba wale wanatabika, wale wananemeka, wale wanakuwa hivi na hivi. Kwa nini? Kwa hiyo hata ukijifanyia tathmini mwenyewe kwamba hivi mimi niko sawa. Sasa wewe kwa mfano baba hasali usiku, hakuna kusali ile sala labda za jioni zile, Jumapili baba haendi kusali, Jumamosi au Jumangapi hakuna kwenda kanisa, kwenda kwenye jumuiya, michango hutaki kutoa. Yaani pale utegemee kwamba hii nyumba itakuwa na amani kama anavyosema basi, kwamba lazima kutakuwa na masumbufu ndani, au mama atakuwa ananung'unika, yaani hamtafurahia yale maisha ambayo sisi kama wanandoa wa nyumba aminifu tunataka watu wayafurahie. Ukifanya haya mambo ambayo tunayazungumza haya, ukiweka msingi wako mzuri, maana yake utayafurahia yale maisha. Ukifanya tofauti, ndio hayo tunayosema kwamba tunaposema msingi sasa, wewe kama unajitathmini unaona, kumbe sifanyi moja mbili tatu, kumbe ndio maana anapata shida hii, kumbe ndio maana anapata shida. Kwa maana yake ni kwamba msingi ule hujauweka sawa sawa, Mungu ule hujamweka sawa sawa, lakini ukimweka sawa, maana yake mambo yote yatakuwa sawa.
Na anavyosema kwamba yawezekana pia Mungu hujakaa naye sawa sawa, yaani ni ile kama unaishi kwa kutokuamini, husimami imara katika imani yako, pia unayumba. Kwa hiyo kama husimami imara katika imani yako, ina maana hujajua mapenzi ya Mungu kwako. Lakini ukijua kusimama imara katika imani yako, ukamtumaini Mungu kwa mapenzi yake, ina maana atakutendea kadiri ya wakati unaofaa, anaotaka yeye, sio unaotaka wewe. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kumtumainia yeye kila siku, kwani yeye pia ndiye mwokozi wetu. Tunaangalia katika nafsi ya tatu, Mungu Mwana, Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, yeye ametuokoa. Kwa hiyo Mungu huyu ndio mwokozi wetu, anatutegemeza katika safari ya maisha yote kila siku. Kwa Kwa hiyo tunapaswa kusimama imara katika imani, tujue yeye ndio mkombozi wa maisha yetu.
Au paspo, kwa mfano nani, mtu mwingine anaweza kujiuliza, bado tunapapasa kusudi tueleweke vizuri.
Ndio.
Kwa mfano wewe nyumbani pale umefunga ndoa sawa na nini, lakini sasa hivi unaamini kwenda kwa waganga wa kienyeji. Maanake usali wewe kazi yako unaenda kwa waganga wa kienyeji, au unaamini mambo ambayo hayapo, au wewe kwenye biashara unafanya mambo ambayo mnaweka sio mazindiko au vitu vya namna, au nyumba hizi za kawaida watu wanajenga kwa kutumia vitu vya namna hiyo. Then pale maanake unamkaribisha shetani mle ndani. Ndio maana tunasema ule msingi wa maisha yako utakuwa na wasiwasi, kwa sababu sio sawa sawa. Kwa mfano unaenda kwa waganga wa kienyeji, maana yake kuna watu wanaofanya hivyo, maana yake ni kwamba maisha yao yale wanamtegemea yule mganga wa kienyeji badala ya kumtegemea Mungu mwenyewe.
Anaamini miungu wengine.
Unaona? Yes. Kwa hiyo hizo ndio namna ya kusema kwamba unatoka kwenye msingi ule wa kumtegemea Mungu unaenda kwenye nyufa hiyo, unaenda kwenye msingi mwingine ambao sio msingi ambao ni dhaifu kabisa.
Mwingine anaweza akasema sasa namtegemeaje Mungu?
Yeah, exactly.
Huyu unamtegemea kwa sababu unazungumza naye. Huyu Mungu ni rafiki. Huyu Mungu anapenda tuzungumze naye. Tuzungumze naye kwa njia gani? Kwa njia ya sala. Mr. Paul ameeleza hapo. Kwa sala tu, kusali ni kufanya nini? Kusali ni kumwinulia Mungu moyo, kumsifu, kumshukuru, kumuomba na kumridhisha au kutenda kadiri ya mapenzi yake. Kwa hiyo unaposali mnazungumza, ni kuzungumza na Mungu. Na sala iliyo kubwa Melania alisema siku ile ni misa takatifu.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi unaposhiriki kikamilifu katika misa takatifu, wazee mababa wa mtaguso wanatuambia kushiriki kikamilifu kuko katika kufuata zile ile liturujia ya neno kikamilifu na liturujia ya kanisa kikamilifu na kufuata yale yote matendo kikamilifu, ikiwemo mpaka kupokea Ekaristi takatifu katika hali safi ya moyo, ili huyu Kristo awe ndani, na kisha kuwa ndani hapo amesema kabisa, mimi nikikaa ndani yenu na nyinyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote. Kwa hiyo maana hapo sasa nakuwa najidai kwamba Kristo yuko ndani mwangu, na shida labda watoto wangu, labda chini ada, labda mambo ya uchumi, biashara haziendi, sina kazi, sijui sinagombana na mke wangu na mume wangu, majirani.
Sipatani na majirani.
Kwa hiyo namwambia Kristo, uko moyoni mwangu. Mbona sasa sielewi na mke wangu ukoaje? Mwenzangu kaninunia, kachuna, anakwambia bana hapa nimeamua nimemchunia, siongei naye wiki nzima, message sent.
Mnakomeshana.
Unaona kwamba hivyo hivyo anajua mwenyewe. Aliniuliza, mbona umenuna? Nikaamua nikamwangalia tu, sikumjibu. Kwa hiyo kumbe hiki nimwambie Yesu, Yesu, kwa nini? Mbona hiki hakiendi? Mbona mtoto wangu haya mambo hayaendi? Kwa hiyo ninapozungumza naye hivyo ndipo kule kumtegemea Mungu na ndipo kuimarisha msingi ili Mungu aniongoze kama alivyofanya kina Musa. Musa kwa kwenda kuwakomboa Israeli alikuwa wakimchanganya tu akimvuruga, anarudi kwa Mungu. Baba, mimi nilikuwa nachunga kondoo, kumbuka, ukaniambia nichunge hawa watu sasa niwaongoze, lakini hawa watu sasa hizi wananivuruga, sasa nifanyeje? Unarudi kwa Mungu.
Na alikuwa anapata majibu.
Anapata majibu.
Basi ndio niliyosema pale kwamba yaani ukiwa unafanya yale mema, kuna watu ambao wanakudistract, wanakutoa kwenye mema. Kwa hiyo hata kwenye msingi ni hivyo hivyo. Unaweza kaa kwenye msingi wako imara, lakini mwingine anaweza kukutoa. Kwa maana hiyo unavyosema kwamba wanakuchanganya watu au namna gani. Pengine hata nyumbani mke wako anaweza kukutoa kwenye reli. Unaona, watu wanahangaika kwa sababu ya hiyo. Na kama nilivyosema pale kwamba kusudi kaa vizuri kwenye ule msingi, ukishakaa vizuri unakaa salama, unakuwa salama. Maana yake ni kwamba watu wanataabika. Kwa mfano, mtu mwingine anamtangazia talaka mke wake, au mke anaanza kuomba talaka, wanataka kutengana na nini, vitu kama hivyo. Ukikaa kwenye msingi mara hamna vitu vya namna hiyo vinatokea. Hata mtu kutamka kwamba sio naomba talaka au nakupa talaka hawezi kutokea, kwa sababu mko salama na mnakaa kwenye msingi ambao ni imara.
Asante sana Mfunga Hema, ulivyosema hapa nikakumbuka kitabu chako kile cha Raha na Utamu wa Maisha ya Ndoa. Mtazamaji wa Tumaini TV, kuna mengi bado tunayo kwenye msingi huu wa familia. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mada hii, lakini kama una swali, maoni au ushauri, unaweza ukatuandikia katika nambari inayopita chini ya runinga yako ya 0742773444. Tuandikie hapo, tukirejea tutasoma maoni yako, ama kama una swali, na tutaendelea na mada hii.
Study. Tumerejea mtazamaji wa Tumaini TV katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, tukiangalia msingi katika maisha yetu na mifano mbalimbali imeweza kutolewa hapa na wanautume wa Nyumba Aminifu. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi tunakukaribisha sana, ni nafasi yako kuketi kuendelea kuchota yale yote mazuri ambayo tumekuandalia katika kipindi hiki cha leo. Karibu.
Asante. Na ni vizuri tu pia kufahamu kwamba tunaposema tumjue huyu Mungu, yatupasa tumjue huyu Mungu mmoja katika nafsi tatu. Melania, kuna Mungu Baba, huyu ambaye ni muumbaji wetu, lakini kuna Mungu Mwana, huyu aliyetukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu anayetutakatifuza. Kwa hiyo huyu tukimjua vizuri, tutakuwa imara katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika miito yetu mingine.
Ni kweli tunapaswa kujua nafasi hizi tatu: Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwani katika nafasi hizo wao wanaishi kwa upendo, umoja na ushirikiano. Kwa hiyo katika nafasi hizi hizi tukizifahamu, tutakuwa tunajipa nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuchota baraka na neema ambazo wanagawa kupitia wao kwetu sisi. Lakini kwa njia hiyo hiyo tunapowafahamu kwamba Mungu Mwana ametukomboa, ina maana tunapata nafasi ya kutafiti hata dhambi zetu ili kuyaacha yale makandokando yetu, tutafute utu upya na kuweza kutakatifuza malimwengu kwa kupitia Roho Mtakatifu, kwani tunapoyaishi yale ambayo tumeyapata tunawasaidia pia wengine, lakini kwa maneno, matendo tunawahubiria wengine kupitia sisi.
Na labda tutumie tu fursa hiyo kifupi kabisa kujua Mungu. Maanake kuna wenzetu wengine wanakuwa wanasema ina maana nyinyi mna miungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu watatu. Nasema ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, lakini hizi hizi nafsi tatu zinafanya Mungu mmoja. Ni jinsi Mungu alivyojifunua kwetu. Ukiangalia huyu, tunapoongea juu ya Mungu Baba katika utatu au Mungu katika utatu mtakatifu, ndio huyu aliyeumba katika utatu mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya 26 hadi 28, na tufanye mtu sisi, tufanye mtu katika kwa sura na mfano wetu, wao katika utatu. Na ndio maana hata Kristo anapo sign off anamalizia kwenye Injili ya utume wake kwenye Injili ya Yohani sura ya 17 aya ya kwanza hadi 21, anasema na wawe na umoja kama sisi. Tunapoongea juu ya Utatu Mtakatifu, mtu anatakiwa kujua ni Mungu yule yule huyu aliyetuumba.
Kama hivyo kina Adamu na Hawa walipokosea, kina Adamu na Hawa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ndipo walianza kujificha na kuogopa. Mungu anakuja pale, Hawa, Adamu, uko wapi? Tuko huku, nini? Tumejificha, kisa dhambi. Kwa hiyo tulianza kumuogopa kwa sababu ya udhaifu wetu, lakini Mungu akawa ameahidi pia kutukomboa, kuturudisha katika uhusiano mzuri na kutuweka katika hali ya sura na mfano wa Mungu. Ndipo Mungu akaendelea na mipango hiyo, namna gani anaweza akaja tuwe tusiogope tena. Unaona Waisraeli walipokombolewa kule utumwani Misri na Musa na kadhalika, wako jangwani huku, walianza na wao wenyewe kubabaika, wanasema sasa, mbona Musa huyu Mungu hatumuoni? Tufanye tumuone hivi mbashara. Unaona, kama wewe ukienda huko mlimani una Musa ikabidi amueleze Mwenyezi Mungu, hao watu wanasema wanataka wakuone kabisa hivi jicho kwa jicho, inakuwaje? Akamwambia basi hamna shida, mimi nitakuja, waambie wajiandae siku hizi tatu, wafue nguo zao, wafunge, na wale wenye familia wasilale pamoja. Ndio maandiko, kitabu cha Kutoka sura ya 18 na sura ya 19. Sasa wakati wanajiandaa, Yesu Mungu siku ile ya tatu amekuja kama alivyo, kama Mungu Baba, si ndio? Mungu katika Utatu Mtakatifu. Alipokuja kama alivyo, wakashindwa kumpokea. Maana yake ngurumo, radi, matetemeko, sijui matarumbeta, magloria, wakasema kama ndo huyo, ongea naye wewe mwenyewe huko huko.
Wakamshinda.
Sasa hiki kitendo cha kushindwa kumpokea Mungu kwa sababu ya hali ya udhaifu wetu na manunguniko, unaona kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 19, manunguniko yalisababisha mpaka akaleta nyoka, akaweza kuua na nge na kadhalika. Sasa Mungu anajaribu kuona sasa nifanyeje niende karibu nao? Ndio akaamua, akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania. Tunaambiwa na Wafilipi, Mtume Paulo anaandika waraka wake kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 15 kwamba aliona sio kitu cha kung'ang'ania, akaamua kujifanya hana utukufu, kama kujifanya mwanadamu ndo nafsi ya pili ya Mungu. Ni huyo huyo alitumia uzoefu. Sasa kama nikienda wataka niongee nao, niwe karibu, nikienda kama nilivyo wanashindwa kunipokea. Ndio akaamua kujifanya mwanadamu. Anasema umejitayarishia mwili. Waraka kwa Ibrania sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10, wote wanasema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, tazama nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako. Kwa hiyo akaja kama mwanadamu, ni huyo huyo Mungu. Kwa hiyo wale wengine ambao wanacheka sasa, huyu wa pili sasa si mtoto sasa, ni huyo huyo anajifanya mwanadamu ili awe pamoja nasi. Ndio maana miaka 700 kabla ya kuzaliwa Kristo, manabii walianza kuhubiri, wanawatangazia watu, Nabii Isaya sura ya 6, Nabii Isaya sura ya 7 ya 14 na kuendelea, kwamba atakuja mwana huyu, ni Mungu pamoja nasi, huyu ni Mungu mwenye uwezo, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu anakuja. Unaona? Kwa hiyo ni huyo huyo, msibabaike, atakuja. Kwa hiyo wakaandaa, kaja mwana. Mwana alipokuja akafanya kazi. Tunakumbushwa pia akasema, jamani, nitakuja msaidizi. Huyu ni Mungu Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ni Mungu sawa na mimi, sawa na Baba. Umeona? Kwa hiyo tunaposoma Injili ya Yohani sura ya 4 aya 24 inatukumbusha kwamba Mungu ni Roho. Sasa kama Mungu ni Roho, ndio huyo Roho Mtakatifu, ndio upendo wenyewe. Mahali pengine waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 4 aya 8 amesisitiza, anasema Mungu ni upendo. Kwa hiyo huo upendo, hiyo Roho ndio hiyo aliyo tunaofanana na ule Utatu Mtakatifu sisi, kwamba tuna roho. Ndio maana miili yetu, mimi na wewe na wewe mtazamaji, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukisema Mungu katika nafsi tatu, sio kwamba ni Mungu tofauti, ni Mungu huyo huyo, ili jinsi alivyojitambulisha kwetu na anapofanya kazi na sisi na kuwa karibu na sisi, ndio akajitambulisha kama Mungu Baba aliyetuumba, Mungu Mwana ambaye ametukomboa ili turudi katika nafasi hiyo ya sura na mfano wa Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ndio tunayeishi tunaye katika mahekalu haya ambayo ni miili yetu. Kwa hiyo ni nafsi tatu, jinsi Mungu alivyojifunua kwetu. Ndio hivyo unaweza kusema kwa kirahisi kabisa kwamba nafsi tatu, Mungu mmoja. Huyo ndio tunayemuongea, ndio msingi wa maisha, msingi wa miito yetu.
Mfunge karibu.
Asante sana.
Naona ulikuwa unatafakari kidogo.
Nilikuwa natafakari
Mwanzo ametukumbusha Mungu alivyokuja watu wakaogopa kuzungumza naye. Sasa amekuja huyu Mungu Mwana ambaye sisi tunaweza kumfikia kwa karibu
Sikiliza Bomola, nilichokuwa na tafakari hapa ni kwamba yani kama tulivyosema kwamba Mungu huyu inapaswa atusaidia sana kusudi tuelewe kwamba tunaposema Mungu ndio yani msingi wa maisha yetu sisi wanandoa au kwenye miito yetu ni Mungu mwenyewe, kwa maana hiyo kwamba tutoe hofu, yani maelezo haya yanatusaidia tusiwe na hofu wakati tunamtegemea Mungu mwenyewe katika maisha yetu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Juzi kwenye kipindi kilichopita tuliongea sana kuhusu mapaji yale Roho Mtakatifu anatusaidia sisi wenyewe. Ni mimi hapo kusema mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu yuko ndani, maanake na Mungu na Mungu na kila kitu kiko ndani. Kwa hiyo ukijipima kwamba mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, yale yote ambayo Roho Mtakatifu anataka kuyafanya yako ndani mwako, maanake wewe uko salama, baba uko salama, mama uko salama, na hata ile ndoa yenu iko salama na familia yote iko salama. Tunatumiaje mapaji yale? Tumeongea sana wiki iliyopita, mapaji ya Roho Mtakatifu, karama zile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu mwenyewe ni msingi wa maisha yetu, tuna maana kubwa sana, kwa maana hata hivi alikuwa anatufafanua paswa. Kwa hiyo tuelewe kwamba sasa hivi uko sehemu gani, unamtumaini nani, unafanyaje na vitu gani. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kuelewa zaidi Roho Mtakatifu anafanyaje kazi, Mungu Mwana anafanyaje kazi, Mungu Baba anafanyaje kazi, wote kwa pamoja wanafanyaje kazi na vitu vya kusudi. Tunaposema kwamba mimi maisha yangu ya familia yako katika msingi au msingi wa ndoa yangu ni Mungu mwenyewe, then unaelewa kwa uhakika kabisa kwamba una maana gani na unategemea vitu gani. Usipoelewa maana yake ni rahisi kutoka mle ndani, ambacho, lakini ukielewa hivyo unajua kabisa kwamba uko kwenye mikono salama na uko katika msingi ambao unafaa na nyumba yako ni imara na ndoa yako ni imara.
Na ni rahisi pia hata unapopata maswali mtaani unajua ujibu namna gani, kwa sababu mara nyingi wengi tunaulizwa hivi, nyie hizi nafasi tatu zikoje, na maana miungu watatu. Kwa hiyo kwa tafakari hii au maelezo utapata hata jibu na kuweza kujibu na kutoa ufafanuzi ili kuweza kusimamia ukatoliki wako imara.
Na kitu gani kinaleta nyufa? Kinaweza kikatusababisha tukamkosea Mungu, tukajikuta msingi umeyumba, huwa ni masuala ya dhambi. Dhambi ndio hizo, tukaona mpaka hata dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hiyo usamehewi kabisa, kwa sababu ndio Mungu mwenyewe. Umeona? Sasa unamkufuru Mungu. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Dhambi ya kumwacha Mungu inaweza kusababisha nyufa, ukashindwa sasa kumtegemea Mungu kwa sababu unakuwa umejitenga. Unaona, na ndio maana kunakuwa na masomo kama ya mwana mpotevu kwenye Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 12 mpaka ya 32, kwamba huko ukimwacha Mungu ukawa wewe ni muasi. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6 kwamba ni muasi. Kwa hiyo uasi wa namna yoyote ile unasababisha kwamba msingi uyumbe, na hapo nyumba itayumba. Kama wewe ni padri, kama wewe ni mtawa, kama wewe ni baba wa familia, mama wa familia, mtayumba tu.
Na hii lazima tuelewe kwamba kwa mfano sisi wanandoa tunapofunga ndoa pale ndio tunaweka msingi, maisha yetu yanaanzia pale ya ndoa, kwamba sisi tunamtegemea Mungu. Ndio maana tunakwenda altareni, tunabarikiwa, mnakula viapo na vitu vya namna hiyo. Sasa ukiishi kile kiapo chako cha ndoa kwamba wewe ni mwanandoa namna gani, maisha yanatakiwa yawe namna gani, ule ndio msingi wenyewe. Tunaanzia pale na kusali kama unavyotuambia kule pale altareni kwamba maisha yenu nyinyi yawe ya kumtegemea Mungu na kusali. Sasa usiposali maana yake ni kwamba hutakaa kwenye ule msingi bora. Kwa hiyo wito kwa wanandoa ni huu kwamba tunapoanza maisha haya kwa kufunga ndoa, alafu baadaye tunapoendelea na maisha yale, lazima kukumbushana mle ndani. Baba mkumbushe mama kwamba tukasali, tusali, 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 tumtumikie Mungu na vitu kama hivyo. Unapoona mwenzako anapotoka, mrudishe, kwa sababu watu katika mahekaheka za maisha zile, unaweza kumkuta baba anaenda kwa waganga wa kienyeji na mama unajua kabisa kwamba huyu bwana anaenda kwa waganga wa kienyeji, mrudishe kwamba no, unachokifanya sicho. Au anajenga nyumba, sema twende tukazindue, no, don't do that. Kwa hiyo mnarudishana, mnalindana kusudi muende wote sawa sawa, kwa sababu mmeanza vizuri na muendelee vizuri. Hata kama mtapata challenge kwenye maisha au kuna vitu vya namna hiyo, tena mjaribu kurudi kwenye ule msingi kusudi mambo yakae vizuri.
Hata na mtazamaji wetu anaweza kuwa na swali.
Wewe unayetutazama, kama una swali, maoni ama ushauri, yaandikie kupitia 0742 77 34 44, 0742 77 34 44. Unaweza ukatuandikia swali lako hapo kuhusiana na msingi huu tuliozungumza leo ukiwa ni Mungu mwenyewe, na utapata ufafanuzi kutoka kwa wanautume wa Nyumba Aminifu. Maziku, tuendelee wakati tunasubiri maswali ya Tanzania.
Ndio. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapomtegemea Mungu kwa kweli ni kujiachilia kwake, tusifanye kwa kiburi aidha cha mali. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10 inasema usizitegemee akili zako, hata katika mali zako mtukuze Mungu, kwa sababu kuna wengine, chanzo kimojawapo Mtume Paulo kwa mfano, waraka wake wa kwanza kwa watu, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya hadi ya 12 anasisitiza, anasema chanzo kimojawapo cha maovu ya kila namna ambayo inaweza kumfanya mtu hata akashindwa kumtegemea Mungu na msingi ule ukabomoka kabisa ni watu kupenda mno pesa. Kwa hiyo tunaambiwa kwa hata pesa uipate, lakini uipate kihalali, na pesa ukumbuke ni kwa ajili ya familia yako, kuitegemeza kanisa na wahitaji. Kwa hiyo hivyo na isikutie kiburi ukaanza kuona kwamba Mungu hana lolote. Yeye ndio anayeweza kufanikisha hata ukapata hiyo pesa.
Na tunaona kwa nafasi hiyo hiyo kwamba tusitegemee mali, tuangalie thamani ya maisha ambayo tumejaliwa. Tunaona hata ndoa nyingi zinavunjika. Alimpata mwenza wake kwa kumuona au alimwangalia mwenza wake na kumpenda, kuona kwamba ana mali, ana pesa, au aliangalia uzuri. Sasa anapoingia kwenye maisha ya ndoa kuna milima na mabonde. Pesa zikipungua anaona huyu si wangu, mimi niliyemtaka niliangalia pesa. Kwa hiyo ndio maana ndoa nyingine zinavunjika. Kuna mabadiliko hata ya mwili. Tunaambiwa hata kujipamba kwetu kulete hamasa ya kuwafanya wengine waweze kumtukuza Mungu. Sasa mwingine kujipamba ule uzuri aliojaliwa na Mungu, anaona fahari kwamba mimi nampenda huyu kwa sababu amejipamba, ni mzuri. Mabadiliko ya mwili yako yawezekana pia hata ajali tu, mtu akapata ulemavu, mwenza wake anaona huyu hapana, mimi sikumtaka mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo uliangalia nini? Ulimuona Mungu ndani ya huyu? Ulimuona ni sura na mfano wa Mungu, au uliona mali, au uliona uzuri wake tu? Kwa hiyo amezaa watoto wawili, watoto wamebadilika, unasema huyu sio, naenda kutafuta mwingine. Tunapaswa kuangalia thamani ya Mungu kwenye maisha yetu.
Asante sana. Kuna huyu ndugu yetu Pendo anatokea parokia ya Riroda, jimbo la, anasema tuko pamoja. Francis anauliza huu msingi unahusu walio kwenye ndoa peke yake ama na wengine ambao hatujafunga ndoa?
Tumesema msingi ni wa miito yote. Na kwa kuwa Mungu ndo anayetuita, ukisoma kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura 43 aya ya 1 hadi ya 5, anasisitiza kwamba mimi niliyekuumba wewe, hata wewe mtazamaji wetu, mimi niliyekuburuku e Yakobo, e Israeli, nikakupa nikakuita kwa jina. Anasema usiogope, maanake mimi ndio nakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo huyu Mungu ni wetu wote, hawezi kufanya lolote bila huyu Mungu. Huwezi kusimama imara kwenye wito wako, huwezi kusimama imara katika utawa wako, sijui wewe ni kijana, sijui ni nani, huwezi kusimama imara katika Ukristo wako bila huyu Mungu. Kwa hiyo ndio maana huyu Mungu, huu msingi ni wetu wote, sio tu wenye ndoa. Kijana kwa mfano, unatunzaje usafi wa moyo? Hiyo hata usikie huo wito. Tunaalikwa wote tutunze usafi wa moyo. Heri wenye moyo safi. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 8, maana watamuona Mungu. Kwa hiyo hata wewe mtazamaji, kama unataka kumuona Mungu, kuna kutunza usafi wa moyo. Umeoa, hujaoa, wewe ni sijui ukoje na vile
Wewe ni mtoto, hata wewe pia unapaswa kujua kwamba msingi wako ni Mungu. Kwa hiyo katika nafasi hii wote ni wito wa wote, kwanza kutunza usafi wa moyo, lakini kumtumainia Mungu, kujua kwamba yeye ndo ametuumba na kutufanya hivi tulivyo. Ni wote, mtoto, kijana, mama, baba, yani ambaye hujaoa, umeoa, wote msingi wa maisha yetu ni Mungu mwenyewe.
Tena Melania, Kristo mwenyewe anasema kwenye Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 16 hadi ya 18, anasema sio ninyi mlionichagua mimi, mimi ndio nimewachagua ninyi. Kwa hiyo uwe mtoto uwe nani, mimi ndio nimekuchagua nikakuita kwa jina, nimewaita mzae matunda. Kwa Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba msingi wetu au huyu ni Mungu mwenyewe na tumtegemee yeye, kwa sababu kuna mwaliko. Uwepo wako hapa duniani ni wa kuzaa matunda, matunda ya amani, furaha, kadhalika. Galatia sura ya 5 aya 22. Kwa hiyo wote tumeitwa tuzae hayo matunda ili tuwe nyota, lakini tuwe nuru na tuwe chumvi kwa wengine, waweze pia na wenyewe kumjua Mungu vizuri, kumpenda, kumtumikia. Siku moja wote
Tufike mbele.
Na mahali pengine tena amesema ametuweka kwenye kiganja cha mikono yake, sisi tu wake. Kwa hiyo haina mkubwa wala mdogo, ametuweka kwenye kiganja cha mikono, sisi tu mali yake.
Isaya sura ya 49 aya ya 15 mpaka ya 18. Nabii Isaya sura ya 49 aya ya 15 mpaka 18. Hii imenania inayosema wote tumewekwa katika kitanga cha mikono ya Mungu. Kwa hiyo sisi wote msingi wetu ni Mungu.
Na tunaposema hivi, huyu ameuliza swali zuri sana kwamba inawahusu watu gani? Sisi tunaongelea mambo ya familia hapa, tunaongelea mambo ya nyumba aminifu. Maana yake ni hiyo familia. Wewe unatoka, hata yule anaongea hapa anatoka kwenye familia. Kama ni kijana kutoka kwenye familia, kama ni baba yuko kwenye familia. Kwa hiyo tunachosisitiza ni hicho kwamba watu washike amri za Mungu. Tumezisema sana hapa kusudi ukae kwenye ule msingi. Ukiharibu kule ndani, maana yake wewe uko nje ya msingi. Kwa mfano, wewe ni mwizi, unavunja amri ya Mungu, unaiba. Kwa mfano unafanya kazi labda serikalini au popote pale, unaiba hela, labda zile hela zitakiwa ziende zikanunue madawa kwa ajili ya hospitali na vitu vya namna hiyo. Watu wanakosa madawa, wanakufa. Eventually wewe ndio uliosababisha ule uharibifu. Maana yake ni kwamba hata kama kwenye ule msingi wa maisha yako ya kawaida umetoka kwenye ule msingi huo, huko tena salama, au ni fisadi. Maana yake ni kwamba unafanya vitu tofauti na mapenzi ya Mungu. Unatakiwa ufanye jinsi vile Mungu anavyotaka, lakini tofauti. Maana yake ni kwamba unatoka katika ule msingi wa Mwenyezi Mungu.
Karibu sana.
Asante. Mr. Paul alikuwa anafafanua hapa kwamba usiibe, usiseme uongo, usiseme mwanamke asiye mke wako, yote hizo tumeelekezwa ili tubaki kwenye msingi. Yaani huo ni mwongozo.
Yes.
Ndio maana kuna nchi moja Zambia, toka mwaka 1991 waliamua katiba ya nchi ni amri za Mungu.
Ni Lakini Vasco, yaani kwa kusema ukweli ni kwamba hawa Zambia waweke, mimi nilikuwa nafikiriaga sana kwamba Zambia waweke ionekane waziwazi, hata kama usipoweka. Angalia katiba zote dunia nzima, misingi ni hiyo hiyo. Mtu anaweza kuchomoa kitu kimoja, haki, sio vitu vyote viko ndani ya zile amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa Zambia.
Kwa mfano wanasema usiue. Sisi sheria zetu za Tanzania kwenye ile penal code, si ndio? Kwenye makosa, kwenye mkusanyiko wa zile sheria za makosa ya jinai, sheria namba 150, namba 151, namba 152 na sheria namba 219 kwenye penal code inasisitiza huruhusiwi kutoa mimba. Hilo ni kosa la jinai, unaua. Sasa makanisa nimesema hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu anarudi kwenye amri ya Mungu, amri ya Mungu ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13, usiue.
Kwa hiyo Bwana Bomola,
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 17, usiue. Kwa hiyo sheria za nchi unaona zinaenda sawa sawa na
Na haijalishi
kwa sababu watu ni hawa hawa wanaotunga sio katiba na watu wanatoka huko. Kwa hiyo hii vitu vinatusababisha kwamba sisi tuwe na hofu ya Mungu kusudi tubakie katika msingi ule. Baba uwe na hofu ya Mungu, mama uwe na hofu ya Mungu, huyu kijana nani uwe na hofu ya Mungu, bakie katika msingi ule kusudi mambo yaende vizuri.
Anaitwa Catherine, yeye anatokea Moshi, anasema nimewakuta mwishoni mwishoni, lakini nimefarijika kupata kipindi chenu. Asante. Tunasaidianaje ambao hatuelewi kama msingi wetu uko imara au umeyumba?
Huyu sasa tueleze kama ni mwanandoa au
Kuna vipimo yeyote tu, yeyote tu, kwa sababu msingi wake yeyote, hata kama umeoa, hujaoa, hujaolewa, huko popote, msingi ni Mungu. Cha kwanza tu ni kujiona uko katika hali ya neema ya utakaso, kwa sababu kutoka kwenye neema ya utakaso ndio maana umetoka kwenye msingi. Umeona eh? Na kutoka kwenye neema, kutoka katika neema ya utakaso ni wewe kupoteza neema ya utakaso ni kwa dhambi, ziwe nyepesi, ziwe za mauti. Ukitenda dhambi moja kwa moja wewe unajiengua, unatoka kwenye msingi.
Msingi huu ambao Mungu anakwambia uvue na viatu vyako ukae hapa, kwa sababu nitaanza kwa mikono yangu. Hata Musa aliambiwa kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 20, vua viatu vyako ili ubaki katika msingi huu. Viatu vyako ni ubinafsi, ni mambo yale ya dunia ambayo Mtume Paulo ameyaweka vizuri tu kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 mpaka ya 6, au kaweka vizuri kwenye Wagalatia sura ya 5 aya ya 16 mpaka ya 19 mpaka ya 20. Anasema haya ndio yanayomtenga mtu na Mungu, ambayo Yesu pia akayafafanua kwenye Injili ya Marko sura ya 7 aya 21 hadi 23. Uzinzi, uasherati.
Yaani amerudi kwenye yale 12 tuliokuwa tunaongelea kipindi cha
Sasa kwa mfano ndio maana nasema huyu atupe status. Kwa mfano unakuja funga ndoa, unakaa na mchumba, mchumba sugu. Wewe manake
umebobea kwenye uzinzi.
Msingi tunausemaje?
Ni tafsiri wazi Hapo msingi hakuna.
Hapo msingi hakuna.
Ni tafsiri wazi kabisa kwamba anaishi kwenye uzinzi.
Umeona? Kwa hiyo kujipima ni kuangalia tu niko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kama nimetoka, maanake nikiwa kwenye dhambi, nilikuwa nimebobea kwenye hizo dhambi 12 kwa mfano za Marko 7:21 mpaka 23. Maanake moja kwa moja mimi siko kwenye msingi wa Mungu.
Tuna mengi ya kujadili na ujumbe wako ni mwingi kweli kweli, mtazamaji, lakini tunafika ukingoni. Kwa uchache, Maziku, neno lako na mawasiliano kabla tujaondoka.
Tusimwache Mungu, tukae tumemshikilia. Kristo mwenyewe anatualika kwamba tukiwa tunasema ndio, tuwe na maana ya ndio kweli. Tukisema sio, tuwe na maana sio. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 27 mpaka 30, kwamba tuwe na maana hiyo, tukae kwa Mungu na tusiwe ukaona ukaa kata vuguvugu, maana usije ukatupikwa.
Namba za simu ni 0655 41 6993, 0655 41
0655 416
993.
993.
Lakini anaweza kwa yule ambaye yuko Dar es Salaam akaja pale Msimbazi Center, ukiuliza ofisi za Nyumba Aminifu utatupata pale, tunaweza kusemezana kwa pamoja, uwe kijana au mzazi, njoo tufanye tafakari ya pamoja. Namba za
0754 80 79 56.
Neno lako Mfungahema, kwa wale ambao hawaelewi huu msingi uko juu ya mchanga zaidi ya nini, na utuhitimishie kwa sasa.
Asante sana. Sisi tunachotaka ni kwamba kaa kwenye msingi ambao tunasema ndio Mungu mwenyewe, utegemee msingi wako kama ni Mungu mwenyewe, usitoke kwenye msingi ambao ni Mungu mwenyewe. Fanya matendo mema, fuata amri za Mungu, ukae katika msingi imara ambao ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Ee Baba Mungu, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Tumewafundisha wanandoa na wale wote ambao wamesikiliza, basi tunaomba waweze kufuatilia yale ambayo tumewafundisha, wayaishi na kufanya kila kitu kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Watakatifu wote wa Mungu, watakatifu somo wetu, tuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Msifu Yesu Kristo.
Milele.
Familia bora nyumba aminifu,
katika nyumba familia bora. Tunafika tamati ya kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Asante wewe ambaye umeendelea kututazama. Mimi ni Bruno Bruno.
Mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema, mume wa Lilian Sela Edward Anthony Masiu.
Nami ni Melan John Dalali, mke wa Pasco.
Nami naitwa Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Isije ikawa Mfungahema kama kilichopita. Mimi ni mume wa Silvana Nestori Mike. Uwe na siku njema.
Asante.